Kichwa cha ujumbe kinasema Kristo mwenye tabia za kinyonga. Mkristo, hapo hapo andika Mkristo anayesafiri kwenda mbinguni mwenye tabia za kinyonga. Andika Mkristo anayesafiri kwenda mbinguni mwenye tabia za kinyonga. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, namshukuru Mungu kwa ajili yangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya nyumba ya mchungaji ambaye ndiyo amefanya nimekuwepo hapa kwa kushirikiana na ninyi. Hakuna msafara unaokosa kuwa na kiongozi. Haleluya. Kwa hiyo baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Na wakati wote niwapo huko ninawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Poleni pia kwa sababu ilikuwa kwamba tuanze tangu juzi, lakini nashukuru Mungu mchungaji ameendelea baada ya kuwa nimewasiliana naye. Ushike ule ujumbe, ni ujumbe wa muhimu utakusaidia. Kuna wakati ambao baadhi ya watu katika kusafiri kwenda mbinguni wanafikiri kwamba Mungu anawagusa zaidi kwa sababu ya wageni. No, Mungu anaweza kukugusa hata kwa sababu ya wenyeji. Na mwenyeji wenu ni mchungaji. Haleluya.
Amina.
Na huyu ndio atakayetoa hesabu yenu siku ya mwisho, wala si mgeni atakayetoa hesabu. Bila Mungu atasema mgeni nilimleta kukukumbusheni kile ambacho mchungaji wenu alikuwa akiwafundisha, bado hamkutii. Kwa mnastahili adhabu au uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema kichwa cha somo kinasemaje? Mkristo anayesafiri kwenda mbinguni mwenye
Akinyonga.
tabia ya kinyonga. Muulize jirani yako, wewe je, ni Mkristo mwenye tabia ya kinyonga? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningependa tusome kile kitabu cha Marko 4, na kama nilipokuja mara ya kwanza ulikuwa haupo, mimi naitwa Kuhani na Mtume Hwae-n Mwandandila, ni mwandishi wa habari, nimeokoka na mpenda Yesu, namtumikia Mungu katika nyanja zote za huduma tano: uchungaji, ualimu, uinjilisti, utume na unabii, na kila karama kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema anenaye kwa lugha na wale wanaotafasiri wote wapo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo ama kulijenga kanisa. Haleluya. Huyu Mkristo mwenye tabia za kinyonga na anatarajia kwenda mbinguni, inawezekana hayuko nje na hapa, inawezekana huko wewe hapa. Haleluya. Inawezekana huyo Mkristo anatoa sadaka vizuri kanisani, anaimba vizuri, anafanya kila kitu. Amen. Lakini bado hana nguvu ya Mungu ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tupate mtiririko wa hili katika kulielewa vizuri, kabla sijasoma hicho kitabu cha Marko, andika Zaburi 101 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 6. Zaburi 101 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 6. Bible inasema, moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lililo ovu sitalijua. Amsikiziaye jirani yake kwa siri, huyo ni mharibifu, nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye.
Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye atendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nafundisha, lakini ujumbe huu nitakaokuwa nafundisha utakuwa unakufanyia unabii hapo hapo pia katika eneo lako unaloona kabisa haliko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema macho ya Mungu, macho yanawaelekea watu waaminifu katika nchi kama hii Tanzania.
Ya Mungu.
Macho ya Mungu, macho ya baba, macho ya mama, macho ya mwalimu shuleni yanamwelekea mwanafunzi ambaye ni mwaminifu. Uaminifu upi? Ni mwaminifu katika kutii. Anapotumwa akafanya jambo fulani, huenda akafanya. Lakini macho ya Mungu hayawaelekei wale mfano wa yule mtoto aliyetumwa na baba yake, nenda kafanye kazi fulani, akaitika ndiyo nitakwenda, na asiende. Lakini yule mmoja akasema sitaki kwenda, baadaye akajifikiria akaenda. Wao wafikiri kwenda kufanya. Mungu afanye kazi kwa muundo huu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimekwambia usiwe kama Mkristo anayesafiri kwenda mbinguni mwenye tabia ya nini? Hivi unafahamu kwamba kupitia wewe mmoja kanisa linaweza ikawa limesimama haliendi mbele kwa sababu ya dhambi ya wewe mtu mmoja tu? Najiuliza kwa nini dhambi ya mtu mmoja inaingia vipi kuzuia kazi ya Mungu isiende? Ndio. Na si ajabu dhambi yako wewe kuzuia kazi ya Mungu ya mahali hapa isiende mbele, kwa sababu asili Biblia inaeleza, inasema kwa kuwa dhambi ilikuja duniani kupitia mtu, na hali kadhalika mauti pia iliingia kupitia mtu. Ukiulizwa binadamu wa kwanza kutenda dhambi alikuwa ni nani? Na binadamu wa kwanza kuasi sheria ya Mungu, kuvunja makubaliano na Mungu ni nani? Kuna watu wawili pale tofauti, ingawa wote walitenda dhambi. Na utofauti wa dhambi zao ni kwamba binadamu wa kwanza kuasi kanuni za Mungu, kutembea yeye peke yake, alikuwa ni Hawa na Kaini. Hatuwezi tukasema alikuwa ni Hawa, alikuwa ni Kaini na Hawa, kwa sababu Mungu hakuangalia kwa habari ya Eva ameenda kuchuma, ila aliangalia kwamba aliyempa wajibu kulinda bustani ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu wa kwanza kutenda dhambi ya kuua alikuwa ni Kaini, na binadamu wa kwanza kufa alikuwa ni Habili. Kwa hiyo mauaji yote unayoona yanatokea leo hii, mauaji chanzo chake alianzia kwa Kaini, ameendelea kurithi hadi leo tunakufa. Lakini ikiwa unakufa kwa magonjwa au kitu chochote, inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao tabia zao na maisha yao yapo kama kinyonga, na kuna wakati Mungu anakuta asiwe sababu ya kuendelea kutenda dhambi, ni afadhali alale. Kuna vifo ambavyo Mungu huwa anaruhusu, kuna kifo ambacho shetani huleta. Mungu akikusudia kuzuia mauti kwako, anazuia aishi, hata kama jambo hilo lilikuwa kubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi katika Zaburi 103 mstari wa 3 na wa 5, anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Yesu asifiwe.
Mm.
Kuna watu wamezeeka kabla ya muda. Yaani wamezeeka kabla ya nini?
Ya muda.
Na wamezeeka kabla ya wakati. Sikia, uzee hauji tu. Unaweza kujitunza sana na uzee ukaja. Haleluya. Biblia inasema naye akusamehe uovu wako. Yaani matokeo ya maradhi yaliyoko mwilini mwako sio matokeo ya Mungu ameruhusu, ni matokeo ya dhambi. Hata kama umelogwa ni matokeo ya dhambi. Maana mchawi asingeweza kukuloga kama haukuacha mpenyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mauti inayokuja from nowhere, imetoka tu huko mtu anaona. No. Kuna sehemu ukikuta kuna maradhi yameingia yanapiga nyumba yako, unamuuguza huyu anapona, unaenda kesho tena anauma huyu. Shida haiko kwa Mungu. Shida kuna sehemu ulitembea peke yako ukaacha mpenyo, Mungu akaondoa ulinzi, shetani akachukua nafasi, na ndio maradhi yakaja ndani. Ndio maana anasema kwamba awasamehe dhambi zao, maana alijua matokeo ya magonjwa yao ilikuwa ni dhambi. Kwa hivyo anachokifanya ni kusamehe dhambi zako pamoja na kutakasa maradhi uliyo nayo. Asipokusamehe bado utaendelea kuumwa. Asipotakasa dhambi zako, kesho utaumwa tena, kwa sababu utaenda kutenda lililo baya. Ndio maana Paulo anasema, kwa maana lile jema nitakalo kulitenda silipati, bali lile baya nilichukialo ndilo nilitendalo. Basi si mimi. Paulo anakataa, si yeye. Hebu sema si mimi, si mimi, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu.
Si mimi.
Shida sio matokeo, yaani shida ni hicho kilichokaa ndani. Ndio maana Biblia inasema kwa kuwa maneno ya mtu ndiyo yaujazao moyo. Kwa kinywa chako unakiri mambo ya uzima na kwa kinywa chako unakiri mambo ya mauti. Haleluya. Ukisema umesema kwamba binti zako wewe hawataolewa, watakuwa wanazaa nyumbani, na wewe ukalibeba lile jambo jinsi ilivyo, ukasema kwamba ukasema wamesema, usipofuta na kwa kweli binti zako watazaa nyumbani. Na kinyonga, kinyonga mnajua ni mtu wa kubadilika. Najua somo linakuchanganya. Kwa nini awe ni msafiri wa kwenda mbinguni na bado ana tabia kama nini? Kinyonga. Kinyonga ni mtu anayebadilika. Kuna watu wameshindwa kuhusu wewe unavaa nguo moja. Uliza kuhusu Mungu anataka aseme nini kwenye maisha yako. Kwa sababu hayo maneno ya watu yakikukaa ndani, inawezekana ukawa unasafiri na miungu kama ilivyokuwa kwa watu wa Misri, wanatoka nayo Misri, wanaenda nayo wapi? Kanaani. Kanaani yako haihitaji vitu vingi sana. Yaani wewe msafiri unaenda mbinguni Mkristo, unahitaji kubeba vitu vingi sana. Unahitaji kubeba nani na nani anafahamu kama wewe unakula nini, unaishi. Unajua, sikia, isikukatishe tamaa kwa habari ya watu wanaokusema kanisani. Mungu anafahamu kwamba ili wewe uwe bora, kuna watu wanabidi wawepo mima kukurudisha wewe kwenda mbele ili uvuke kwenda kwenye Kanaani yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba wanafunzi wakamuuliza mwalimu, mbona tulipanda jana? Kwanza ilikuwa jana, ilikuwa ni masaa. Mbona tumepanda hapa ngano safi, lakini why sasa hivi kuna magugu? Alisema no, no. Walikimbilia taka waende wakang'oa, akasema a, acheni magugu na ngano vikue nini pamoja, maana tazama, Bwana wa mavuno atavivuna vyote kwa pamoja, atakata kisha atavitenganisha na kufunga matita matita, ngano kuingia ghalani, magugu kwa ajili ya moto ya jehanamu ya siku ile ya mwisho. Magugu hayo nadhani magugu yako shambani kweli. Magugu hayo ni watu unaosafiri nao katika safari ya kwenda mbinguni, uko nao ndani ya kanisa na wanakaa. Tabia ya Kristo ambaye ni kinyonga, sadaka kanisani ni mvivu, hatoi. Kuhusu kushiriki, tunapotaka kufanya kazi ya Mungu au jambo fulani la kimungu, ashiriki, ila yuko mstari wa mbele kusema wewe unaitwa kwamba anafanya zaidi vile anajipendekeza kwa mchungaji. Ni afadhali ukaonekana umeambiwa unajipendekeza kwa mchungaji, lakini una thawabu zaidi moyoni mwako kwa kuwa unatafuta Mungu, unaweka hazina mbinguni.
Kwa sababu kwa dakika moja wale waliokuwa wanakuona wewe ni mtu wa kawaida sana, hata mtu analima lakini nguo zake hazieleweki. Unajua hujaelewa. Kuna siri moja ipo katika maisha. Kama Mungu angeondoa, angezua haya mapaa, angeondoa hizi nyumba tuishi hapa peupe. Kuna watu wamebeba mambo mazito hujawahi kuona, ila wanapokuja kanisani wanakuja sehemu ya kutafuta faraja kwa Mungu awavushe katika tozo, lakini kuna watu wanapitia mambo mazito hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakuja kanisani na amependeza. Unajua mimi naeleza kitu ambacho ni uzoefu ambao mimi nimeuishi, nafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwetu si masikini sana, si tajiri sana, ila tunajiweza. Lakini swala la kulala njaa lilikuwa lijitokezi sana, ila kula kitu tusichokitaka lilikuwa linajitokeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Ule uzoefu nimetembea nao kutoka utotoni, namna tulivyolelewa nyumbani hadi ukubwani. Mmoja ya watu ambao wana uzoefu mkubwa wa imani, wangelikuwa hawana Mungu, wangelikuwa na tabia za kinyonga kubadilika, wangeacha Ukristo, ni mimi. Lakini mimi ni mtu ambaye nina nguvu ya imani kubwa, yaani huwezi ukanibadilisha kwa chochote kile. Nina maaskofu wengi Mbeya sana pale, nina viongozi wa dini wengi. Imekuwa ni vyepesi sana wao mimi kuwafundisha, ila si wao kunifundisha mimi. Kwa nini? Tofauti yetu mimi na wao, wao wamekuwa mababa wa imani kwa jina, ila hawana namna ambavyo wamepita. Ila kuna watu tumepita na tuna ushuhuda vile vitu Mungu ameviweka akiba kwa ajili ya kuwavusha wengine. Hakuna chochote mimi kinachonitisha katika kumtumikia Mungu, kueleza kweli, kwa sababu tayari gerezani nimekaa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo hamna linalonitisha. Nimelala njaa mimi kwa ajili ya Mungu, nimetembea safari za mguu. Kwa hiyo mimi swala la mtu kuniambia tembea kutoka hapa hadi Mbalamziwa pale ni jirani pale. Tulikuwa tunatembea kutoka mwambao wa Chunya kule milima ya Chunya mbele kule hadi kuja huku wanaposema kwa Wasangu waliohamisha wanaita Msanga huko Sololo hapo, kupeleka injili kwa mguu na baskeli. Na wanaowapelekea injili ni wapagani kabisa, lakini hadi wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uzoefu mwingine, ili wewe uwe bora inahitaji upitie vitu fulani vya kukuumiza. Si kumlaumu Mungu au mazingira, anakutengeneza. Leo hii tuna Wakristo ambao wameokoka au wapo kwenye dini, ni Wakristo au ni warokole kwa majina tu, ila sio kwamba Mungu anawajua. Yaani wao hawamjui Mungu na Mungu hawajui, ila wako ndani ya kanisa. Swali, wanafanyaje na wamekujaje? No. Kuna wale watakaokuwa na utayari wa kusikia neno la Mungu watabadilishwa. Kuna wale ambao hawana utayari watasindikiza hadi ukamilifu wa dahari siku ile wanapokwenda jehanamu. Na Mungu ameweka akiba. Mwandandila wa leo apostle, sio kwamba alizuka tu akawa hivi. Mimi nafahamu kulala njaa. Ukiniona mikono yangu ya kishororo sana, lakini mimi ni mkulima mzuri sana. Tena jembe la kiangazi. Nani najiwekea malengo kumwambia mama nikiingia shambani hapa muda huu nitatoka saa 10 wakati mwezi bado hujazama, nitalima kufika majira ya saa 9 jioni, saa 10 niwe nimemaliza kuchana matuta yote ya heka. Kesho asubuhi saa 2 nitakuwa nimemaliza kufukilia. Mimi nimeanza kujipambania maisha miaka mingi sana, muda mrefu sana. Na ndio maana hata katika utafutaji wangu mimi au kupata connection ya kazi sijawahi tegemea mtu kunifanyia, nafanya mimi mwenyewe. Lakini na watu wana uwezo wa no. Ukitafuta kunifanyia mpango wa kupata kazi, nitakuja nikuitie baadaye, utasema kwamba bila mimi singepata kazi. Sasa nataka nifanye mimi ili niwatengenezee wengine ambao wanakuja, kwa sababu hakuna sijui tafuta Kiswahili ambacho kitakuwa ni kizuri.
Uweze ukaona mateso ya mwanamke mjane, hatua anazopitia, namna anavyonyanyasika, ikiwa kama kwenye familia yenu hapajatokea mjane. Huwezi ukafahamu thamani wa kumsaidia mtoto yatima ikiwa wewe uko hai umekufa, watoto wako wanakula, ila ukija kufa utajua kwamba ni jinsi gani maana ya neno yatima. Huwezi ukaelewa maana ya kitu kama bado hakijawa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Biblia inaandika inasema amuoneaye mwanamke mjane, amuoneaye mtoto yatima, amuoneaye masikini nitampiga au nitamlaani. Kwa nini? Kwa nini siseme amuoneaye mtu mwingine? No, unaweza kuwa unaonewa lakini ni mtu ambaye una watu wote. Kuna mtu hana sehemu yoyote, nimekuwekea mfano muda mfupi uliopita. Kuna mtu ambaye aliokotwa. Kuna mtu yaani hana upande wowote ule, akiumwa ni yeye, labda wasamaria wema wampeleke hospitali. Yaani hana, ni kama hana historia anakotoka na haelewi kesho yake kule anakokwenda. Sasa sapo ya watu kwa namna hiyo, mwenye wajibu wa kutenda mambo mema kwao kuwasaidia ni kanisa, lakini leo kanisa haliwezi. Kwa nini? Lina tabia za kinyonga. Biblia inaeleza hapa kwamba hawa ndio wanaofananishwa na ile mbegu iliyoangukia kwenye miiba. Wanafananishwa na watu, ni watu ambao wanakumbwa na shughuli za dunia. Ni zipi hizo? Yaani kuna mtu anamtafuta Mungu lakini biashara zinamvuta. Muda wa kuwa ibadani, biashara inamwambia kwamba bwana, itaharibika. Siku ya kwanza hajaja kanisani, siku ya pili anakuja Jumapili, anakuja Jumapili na rushwa sadaka kwa mchungaji wake ili asimuulize chochote. Haumpozi mchungaji wako, ila ulishajitenga na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Baada ya muda, hata hizo biashara zinazokufanya wewe uonekane umezongwazongwa nazo, Mungu anaziondoa, analeta mharibu, anapiga uchumi wako. Ndio maana unasikia yule mtu alikuwa ni tajiri sana, why leo ni maskini? Hakutembea na Mungu, alitembea na biashara zake. Mungu akamwachia mharibu akaharibu. Aliyesema uwe na muda wa ibada ndio aliyekwambia atabariki kazi za mikono yako. Yaani hata kama hujakwenda kwenye kazi, ambia kwamba Mungu, muda huu niliokaa nasikiliza neno lako, nina hakika baada ya kufungua biashara yangu wateja watakuja kutoka mbali, itanunuliwa kwa haraka na itakuwa, maana una imani na ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokutesa kwanza, ufahamu kwamba kwa Mungu kuna ahadi. Biblia imesema mimi ni Mungu ninayewazia ninyi mambo mema. Nilikufundisha wakati uliopita. Unajua lile somo nililokuwa nahubiri siku ile niliyopita huku la jioni, limeleta msuguano mkubwa sana kati yangu na viongozi fulani wa juu wa serikali. Nikamwambia ninapohubiri kwa habari ya bima, mpango wa kuzimu wa shetani, umeniita ni kiongozi, nimekuja kutii wito, ila sio kwamba unabadilisha akili yangu ya ninachohubiri. Hutaelewa maana ya bima ni mpango wa shetani ikiwa bado ni mkuu wa mkoa. Hutaelewa maana ya injili ya Mwandandila kuwa bima ni mshetani kama bado ni mkuu wa wilaya au kama ni waziri. Ni mpaka utakapostaafu ukiishi maisha ya kawaida ndio utajua kwamba alichokuwa anahubiri huyu kilikuwa kinamaanisha. Saa hizi unatetea ugali uende tumboni. Serikali ndio inayosema kwamba bima kila mmoja awe nayo kwa sababu ina usalama wa maisha yake. Akipata ajali, haya kama sijapata, huoni kama nimeliwa hela? Watu wapigage hesabu. Yaani pale unacheza kamari ambayo wewe mwenyewe hujui. Hata bima ya familia ya watu watano unakata 300,000 au 400,000. Haya, muulize bima ya miaka mingapi? Kila mwaka. Haya, mwaka umeisha hamjaumwa. Ile hela irudi ile. Hata bima ya ukijapata ajali, wengine wananitumia message wanasema unarudishiwa kama laki ngapi hivi, 800,000 au milioni 5 utakapokuwa unaugua. Kwani mimi nina shida kwamba niugue hela zije?
Hivi hela na uhai bora kipi? Kikawaida fedha ni mlinzi wa maisha, ila uhai sio mlinzi wa fedha. Mlinzi wa maisha kwa kitu chochote kile, ndio watu tunaamka asubuhi tunaenda kutafuta. Yaani umechezewa mchezo ambao hujauelewa. Unaamka asubuhi Januari to Disemba, unaacha kulala na mke wako ndani, unaacha usingizi wako, unaenda kutafuta hela, unapata milioni 1, Mungu anakubariki. Unawaza kwamba inabidi kate 400,000 ya kuweka bima, wanangu wakija pata ajali. Kwa hiyo wewe unawaita waje wapate ajali ili hizo hela upeleke huko. Kwani usijenge? Kumbuka hizo 400,000 hizo hapo ndani ya miaka 10 ni shilingi ngapi? Na mzigo huo hizo hela zinaenda serikalini hazirudi, umechangia kodi ya taifa. Haya, wale ambao hawana, uone kama amekula sana, lakini hana akili mlokole huyu. Huyu anayesema anasafiri kwenda mbinguni hana akili, yani yupo yupo tu. Waswahili wana Kiswahili kimoja wanasema kwamba kuna watu ambao wana maisha ya zumbukuku, zumbukuku. Hivi natafuta neno zuri. Hivi zumbukuku tufananisha na nini? Zumbukuku, wengine wakabuni wakasema anaitwa zuzu. Zuzu. Natafuta neno zuri kwa ajili ya mlokole huyu anaenda mbinguni na anasupport. Ukisema viongozi, unajua shetani alivyo mjanja, mambo mengi kupitia kukiri kwako kule, hata kama ulikuwepo hamna mtu anayeumwa, Mungu analeta, anaachilia shetani, ndio ule upenyo nilikuwa nazungumzia, anaachilia maradhi yaje na anampiga hadi afe kwa sababu umekiri. Unajua mtu anayeongoza kukiri uongo kwa kiwango kikubwa ni mtu anayedaiwa. Jamani, wangapi wanafahamu madeni? Nyosha mkono. Madeni. Sio sisema wewe unadaiwa, yaani nyosha mkono kama unafahamu kuhusu neno madeni. Madeni. Wewe dada hujui hapa madeni. Nataka kuna watu mmekaa hamjui maana ya madeni. Nimesema sihubiri jamani, nafundisha. Kwa hiyo inabidi niende na mifano. Madeni. Unasikia kale kawimbo kwa Harmonize, yani kuna kitu kimoja, wimbo wa zamani huo. Yaani mtu anayeongoza kuwa na maneno ya uongo ni mdaiwa. Ukipiga simu kuna mawili. Jamani, akija hapa hata kama nipo mwambieni sipo. Ukipiga simu sasa kibaya ukionana papo hapo, bwana nilikuwa nimepigwa na msiba mbaya sana. Yaani alikuwa ndugu yangu wa karibu. Anaanza kuumba ili yule bwana amhurumie. Ukikutana na mimi hata kama nisema umefiwa, ndani unakwenda na hela zangu utalipa. Kufa kila mmoja atafiwa bwana. Lakini hela hazifiwi, hela hazifi. Hela yangu ndio ilinunua jeneza. Hela nataka na ndani unakaa na majonzi ya kufiwa kama yapo au hayapo ni wewe. Hela nataka. Hela yangu mimi naiheshimu sana. Yaani hata kama atakuletea Kiswahili, mwache alete Kiswahili. Ila hela yako akulipe. Kwa sababu kwanza akikulipa hela ukimbana, utakula muokoa ili asiendelee kutenda dhambi ya uongo. Bora akulipe ili asiendelee kutenda dhambi. Tena mwambie kabisa, mpendwa, nakuhurumia, maana hakuna nidanganya, kwani afadhali nilipe hela yangu, usiendelee kutenda dhambi ya kunidanganya. Naomba hela yangu, kama hutaki kesho nakuja na migambo na kuweka ndani. Sikia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua moja ya mitihani mizito ni kumkopea mlokole. Kama kuna mtu ulishawahi kumkopea mlokole, kanuni inavyosema ulikuwa umetoa sadaka. Sio kanuni ya mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni, yani kama utakuwa uliwahi kumkopea mlokole ni kanuni ya maandiko, umetoa? Umetoa? Yaani kama ulimpa milioni 2, hebu uambie moyo wako kwamba nimetoa sadaka. Ila kama ni mpagani atakulipa. Mlokole hakulipi. Kwa nini? Kanuni ya maandiko inaeleza. Hamtakopa, mtakopesha. Kwa hiyo wewe ukimpa mlokole, kanuni yake yeye ni kukopesha, sio kukopa. Kwa umempa. Walokole wao ni watu ambao watakopesha. Unaendaje kumpa mtu ambaye ana hela na mwingine Kopesha hamtakopa. Wewe umemkopesha sasa, ambaye anatakiwa yeye akopeshe. Kwa hiyo ulichokifanya hapo wewe, umechota maji kwenye kisima umepeleka baharini. Jamani, si bora ungechukua baharini ulete kwenye kisima kwenye machache. Ndio ulichokifanya kwa mlokole. Yaani umechota maji machache umepeleka kwenye maji mengi. Baada ya kumtoa maji mengi ulete machache. Wao asili yao ni watu ambao wanawakopesha wengine. Ila shida hawana akili, wamechelewa kupata baraka za kukopesha. Ndio maana wanaanza kukopa wao. Bwana Yesu asifiwe. Na mlokole ana maneno mazuri anapokuja kukopa. Kwa nini? Anatumia neno. Oh, mpendwa, nimekumbwa na changamoto ndugu yako hapa. Naomba, yaani naona kabisa kabisa huyu hapa hata kama Yesu akirudi leo ameokoka kwenda mbinguni. Ameokoka kwa upole ule usoni kwa sababu ya hela yako. Hela yako ni thamani, lazima abadilishe sura na muonekano ili apate hela yako. Akisha ikula anaanza kuambia bwana, nimeenda Morogoro kwa kazi ya injili, mwambie hawajakupa sadaka. Muulize. Haleluya. Ndio. Alafu na wewe mlokole pia kukopa ni kujiletea umaskini. Biblia sasa imesema watu hakuna kopesha. Unaonaje kukopa kama si aibu? Omba Mungu akubariki wote kwa kukopesha watu wa mataifa. Kama unakudhulumu sema duniani hata kama nitakuwa sijapata lakini nimemkopesha Bwana. Unajua hilo andiko mchungaji umeelewa. Ni wachache walokole wanaosema kwamba nimetoa kwa ajili ya Bwana namkopesha Bwana. Haijatokea. Mlokole anakushtaki mahakamani na unaenda ndani vizuri kabisa. Ni bora mpagani atakuachia hela yake, sio mlokole. Eti unadhani nimemkopesha Bwana? Yupi? Bwana wa majeshi, mfalme wa amani? Sio kwa mlokole. Mume wake akimwambia weka kwenye kibubu, mtu akaanza kupiga chenga. Na aliweka kwenye kibubu hela. Hela mbona sizioni ikiwa inaongezeka? Mtu fulani alikopesha. Umefanya makosa mawili. Kwanza mnaanza ugomvi. Umevunja kanuni ya makubaliano. Pili, anaanza kusema yule ni mpenzi wako, ungemkopesha vipi? Yaani akili sio zinacheza. Unajua mimi nimeshaeleza mara kadhaa. Akili ya mlokole huwa haitaki kucheza. Yaani anataka kila kitu kirahisishe. Kuna vitu vingine sio vya kuokoka, ni vya akili ya kawaida tu. Sasa wewe mtu huyo sadaka kanisani anasumbua kutoa, unaenda kumkopesha, atapata wapi hela kukupa wewe? Mungu mwenyewe anamuibia. Tabaki tu ile ambayo yani nimeokoka nampenda Yesu. Baada ya kumpenda Yesu kwenye madeni, kweli unampenda Yesu huko tayari hela yako idhulumiwe. Kuna mama mpo huko. Haiwezekani, niko tayari kwa chochote, anafunga kibiebie. Mimi hela yangu mpaka atoe. Anafahamu hela anayoipata kwa mateso hiyo. Anafahamu naona hey. Unaanza kushangaa huyu ni mlokole huyu, kumekucha. Ukikuta anaanza kuchanganyishia tu lugha za Kihehe, anachanganya mbili tatu, jua kichaa kimepanda mbali. Mlokole huyu na anakuja Jumapili kanisani. Muuliza mpendwa, unafahamu siku ile namna ambavyo nilikuona maeneo fulani mpendwa. Mama fulani nilikuwa namdai hela. Anajisimulia mwenyewe kwa nini? Yaani ni sahihi kabisa. Utaalamu wa mambo unaeleza kwamba kila mmoja na kichaa. Kila mmoja na kichaa chake, ila kinatofautiana majira. Ila kwa wewe mlokole unatakiwa uwe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano. Niwape mfano. Wakati tukisema tunaandaa mkesha siku moja hapa mkubwa kabisa. Wanasema potelea mbali kwa sababu ni usiku, niko tayari mwanamke kuvaa suruali. Nyosha mkono, usiogope, nataka nikupe pointi. Kuvaa suruali. Nyosha mkono. Baba, unajua ni waongo. Wanapotoka nyumbani huko wanavaa suruali. Waulize kama wavaa. Kwani hampo mnaovaa suruali nyumbani? Nyumbani kwako. Anayeniona huku ni nani? Nimevaa nyumbani kwangu na relax, sikia wewe. Sio kanuni ya kimungu kuvaa suruali. Achana na tamaduni za wazungu. Wao wenyewe wanavunja hizo sheria, wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa maana mwanaume hapaswi kuvaa vazi limpasalo nani? Hali kadhalika mwanamke. Ukikuta kuna mwanaume ana tabia za kusuka nywele kwenye ukoo wenu, jiandae kukabiliana na roho ya ushoga iliingia kwenu.
Kwani hamna wanaume ambao unaona wametoboa masikio? Sio hali ya kawaida ile. Pepo limeingia, tabia halisi. Sikia, mtoto ambaye umemzoesha toka utotoni kuvaa nguo za kiume ni kazi kumbadilisha ukubwani. Ukubwani rasmi ndio atakuwa anavaa. Huwezi kumzuia. Mimi nimewaona watu wengi, namuuliza mbona huvai? Anasema siwezi mimi, sijazoea. Roho imeingia. Mimi nasema hivi, wanawake wa zamani huko hawakujipamba kwa utu wao wa nje, walijipamba kwa utu wao wa ndani. Yaani maisha yao ya ndani yalikuwa ni masafi, ili wawavute wale walioko kwenye upagani waje ndani ya kanisa. Ila huwa hamsomi maandiko. Yaani kuta kuna vitu ambavyo unavifanya na unafahamu akili yako inakwambia kabisa kwamba hiki kitu sio kizuri. Jiandae na hukumu ya Mungu, maana wewe una kiburi halisi. Hapa kuna watu hapa mnaoabudu sanamu. Anasema sanamu hii nimeweka msalaba kwangu. Sanamu ni kitu chochote kile ambacho umeanza kukipa mawazo kwa uzito. Yaani ukishakuta tu umeanza mume wako unampa uthamani zaidi kwenye kila kitu kwenye maisha yako, tayari yule mume wako amechukua nafasi ya Mungu, umemweka yeye. Ni sawa na hiyo. Mwanamke ambaye alikuwa anapendana na mume wake, tunawaona wengi wanapendana na mke wake we kipindi wameoana, akipata mtoto migogoro huwa inaweza ikainuka, au upendo mama anamhamishia kwa mtoto. Katika vitu ambavyo ni dhambi, ile ni dhambi moja kubwa kwenye ndoa. Ukihamisha tu upendo kwa mume wako kwa kupeleka kwa mtoto, ina maana mtoto amekuwa mume wako, amechukua nafasi ya baba. Na kama ulishawahi fanya hivyo, ungama, maana ni dhambi. Kwa hiyo yule anayeona kabisa, leo bwana, leo mbona sijakwenda kanisani? Si unajua tena nimetoka kuoa, tuko mwanzoni kipindi cha ndoa. Yaani mke ameingia kwenye nafasi ya Mungu. Mke ana nguvu kuliko Mungu. Nilikueleza, Mungu haoni shida kumuondoa huyo mke, kumuua, ili uhusiano wake wa awali kati ya wewe na yeye usipotee. Hata kama yanakuumiza, Mungu hana shida. Mungu binti ambaye akikaa muda wote akiwa anatembea amenunua simu kubwa, anajiselfie. Umeniona eh? Swala la kuchomolewa hiyo simu kuweza kuiba kibaka. Jamani, kwa nini mbona mimi namkosi gani? Una akili, maana ulianza kufanya kama Mungu. Yaani kimungu mtu hiki, kimungu simu. Yaani na Snapchat, unanionaje? Wewe watu wanatakiwa kuone moyoni, sio kwenye simu wewe. Utakatifu hauko kwa kupika pilau kila siku kwako, kamwe. Huo wali ni kwa ajili ya kujifurahisha tumbo lako wewe na watoto wako na mume wako, sio kwa ajili ya Mungu. Ndio maana unaona Mungu akikuta amechoka na wewe anakuua, pilau tunapika msibani. Maana sasa hivi wameanza kupika kande. Mwendo wa wali na wameboresha, ni wali, cabbage na vipande viwili vya nyama. Ukikosa kadai. Mimi binafsi naenda kuchukua kudai. Mimi. Ndio, yaani mimi nimeacha kazi zangu zile na heshima na kuja msibani, unanipa wali na maharage kivipi? Hiyo kwa nini tumeshapita miaka mingi hiyo. Sasa ni pilau, unafika hapa unachukua wali mweupe, hapa pilau, cabbage, nyama. Hujashiba unaenda kuongeza, ndio mnapata nguvu ya kwenda kumzika mpendwa wenu sasa. Hata nguvu za kulia msiba zimo ndani. Unaenda kulia msiba hapo hujala kitu, hata chai hujanywa nyumbani. Wewe ni mtumwa. Wewe Biblia inasema kufa ni faida. Jamani, wangapi ambao wanaogopa kufa? Nyosha mkono. Nyosha mkono nikuone wewe. Acha kupambana na moyo wako. Yaani upo unayeogopa. Wangapi wanaogopa kufa? Nyosha mkono. Biblia inasema mauti ni uadui. Nyosha mkono. Wangapi wanaogopa kufa? Wangapi wanapenda kufa? Sasa mama mnanichanganya. Wangapi hamtaki kufa? Hadi wa baba mnaogopa kufa. Wangapi mko tayari kufa?
Mama, wangapi hamtaki kufa mama? Nyosha mkono. Usinyoshe hivi, unajua hii jibu la wasiwasi hili eh? Hivi wangapi hamtaki kufa? Wangapi hamtaki kufa? Ambaye hajanyosha ni huyu mama aliyepita mtoto na ile nguo ya kijani. Hao ndio ambao hawataki kufa. Kwa hiyo jibu rahisi, hao wamama walio ambao hawajanyosha wako tayari kufa. Ehe, wa baba ambao hawataki kufa. Usione aibu, nyosha mkono. Ambao hawataki, usinyoshe hivi, ni hivi. Sikia. Yeyote ambaye anaogopa kufa, ambaye ameokoka, hajaokoka. Biblia inasema kufa ni faida. Kuishi ni Kristo. Kristo ameamua ufe, kwa hiyo kufa ni faida, umemaliza mwendo wako. Wewe utakaa milele hapa wa kudumu, wewe ni wa mbegu. Ukikaa wewe muda mrefu, wewe mwenyewe umekaa hai leo, kuna nafasi ya mtu alikufa jana, umekaa leo. Kwa hiyo aliyeokoka mbele wa Kristo haogopi kufa, maana kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Maana akifa na hakika baada ya kufa siku ya mwisho ataingia mbinguni. Wangapi wako tayari kufa? Wangapi wako tayari kufa? Nyinyi mna msimamo bado, hamko tayari. Sikia wewe.